Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zilizo mbele yako hizi ni mifano za herufi zenye shadda pamoja na tanwin. Tumeshasoma tanwin na tumeshaona namna zinavyofanya kazi katika herufi, na pia tumeisoma shadda ambayo yenyewe huwa inakaza herufi na tumeona namna inavyofanya kazi. Hivyo tutakwenda kusoma herufi sasa zenye tanwini pamoja na shadda. Tanwin mara zote huwa inakuja mwisho mwa neno, ni nuni ambayo inazidishwa. Hiyo ndio maana ya tanwin, na imegawanyika sehemu tatu katika fatha mbili, kasra mbili na dhamma mbili. Hiyo ndio tanwin. Ama shadda ni hii w ndogo ambayo inapatikana juu ya herufi. Kazi yake ni kutight the letter. Namna unatakiwa kuweza kutight the letter, unajalia nyuma herufi yenye shadda kuna herufi nyingine kama hiyo yenye sukuni. Mfano wa kwanza ni mfano wa herufi ba. Hapa utaisoma hubba. Ukisema hubba unakuwa umekaza ba, lakini mwisho kuna tanwin, hivyo tunaongeza nuni sakina mwisho. Kwa tutasema hubban, hubban, hubban. Hapo tunakuwa tumeweza kuisoma herufi ba ikiwa na shadda pamoja na tanwin. Always herufi yenye shadda, herufi yenye tanwini ya fatha huwa inaongozana na alif mad. Kwa hii neno la kwanza linasomeka hubban. Neno la pili rabbin, rabbin. Nikisema rabbi nakuwa nimesoma ba ikiwa na shadda. Tanwin hapa naongeza nun sakina mwisho rabbin. Hapo nakuwa nimeisoma herufi ba ikiwa na tanwini pamoja na shadda, tanwini ya kasra ama kasra tanwini. Mfano wa mwisho huko wa ra bun, wa rabbun, wa rabbun. Hapo nakuwa nimeisoma herufi bu ikiwa na shadda pamoja na tanwini. Nadhani kwa mifano hizo mitatu nimeeleweka. Haya, mifano inayofuatia ni mfano wa herufi jim. Mfano wake wa kwanza unasoma ra ja. Hapo unakuwa umekaza shadda, bado tanwin, unatakiwa kuongeza nuni sakina mwisho. Utasema jan, rajan, rajan. Hapo unakuwa umesoma tanwini pamoja na shadda, shadda pamoja na fatha tanwini. Mfano wa pili fajin, fajin. Hapo tunakuwa tumesoma shadda katika herufi G pamoja na tanwini kasra ama kasra tanwin. Tumeshamaliza kuisoma. Mfano unazofuata nitakuachia wewe sasa, nawe ujaribu. Je, umeelewa kiasi gani? Mfano huu wa kwanza wa herufi dal. Mfano huu nisomee Bori, sijakuona muda mrefu. Bori, nisomee mfano huu wa herufi dal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, naomba nisome unaofuatia hapo.
Haya, sawa.
Nisikilize kidogo. Haya.
Okay, hamna tatizo. Ukhti Claudine, nisomee mfano wa herufi dal.
Bismillahirrahmanirrahim. Madan.
Maradin. Waswadun.
Vizuri sana. Jazakillah khair. Fatima.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mfano wa herufi ra.
Bismillahi rahmani rahim. Musfaran. Musfaran.
Ukisema musfaran umekuwa umeitaja tanwin, lakini shadda bado hujakaza. Musfa
Musfara. Musfaran.
Jalia katika herufi fa kuna fa nyingine nyuma yake yenye sukun. Kwenye herufi ra, herufi ra ndo ina shadda. Jalia nyuma ya herufi ra kuna ra nyingine ina sukun.
Musfaran.
Ehe. Haya, weka tanwini mwisho. Musfarran.
Musfarran.
Ndio, hapo sawa. Mfano unayefuatia
Mustamirun.
Tena.
Mustamirun.
Ukikuta herufi yenye sukun huwa tuna tabia ya kunata kidogo ili isikike. Mustamirun, mustamirun. Kwenye herufi ra ulimi unacheza r. Mustamirun. Tena.
Mustamirun. Mustaqirun.
Naam, umeshawahi kuchezaga ile michezo ya watoto wanafanyaga rrrr
Naam.
ama umesahau? Haya, herufi ra ukiwa unataka kuikaza lazima ulimi ucheze hivyo rrr. Mustaqirrun.
Mustaqirun.
Hujasahau. Mashallah. Haya, Fatma Mbaruk, mfano wa herufi dha.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hadhan. Hadhin.
Mashallah. Jazakillahu khair. Ukhti Fatina, mfano wa herufi fa.
Bismillahi rahmani rahim. Swafan. Ukin.
Tena.
Uqin.
Vizuri sana. Jazakillahu khair. Khalfan, leo sijajua kama nitasikia sauti yako. Mfano wako wa herufi qa. Mujaribu hapa kama nitakusikia. Okay. Brother Khalfan, na wewe utakuwa unanisomea kwenye DM yangu inshallah, ili niwe nakusikiza. Ehe, Brother Harun, mfano wa herufi qa.
Bismillahi rahmani rahim. Shaqqan. Raqin. Haqqun.
Vizuri sana. Jazakallahu khair. Brother Idris, herufi kaf ndogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imepotea screen, sijui nienda kwenye kitabu. Imesharudi. Kaf eh? Bismillahi rahmani rahim. Dakkan. Dakkan.
Shakkin. Shakkun.
Vizuri sana, inshallah. Jazakallah khair. Brother Juma, mfano unayefuata. Mfano wa herufi lam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ukun.
Oh, mfano wa herufi lam, alif ina kasra.
Lam.
Ehe,
Oh, lam.
ehe.
Lim.
Anza na i, alif ndio ya kwanza. I, e, lan.
Ilan.
Tena.
Ilan.
Inayofuatia.
Wa, wa,
Ehe. Lam ina kasra.
wa,
Ndio. Wal,
walakum.
Wali. Ulisema wali.
Walikum.
Waliku. Ehe, waliku. Ibakia herufi ya mwisho. Hii ndio inakaa
Walikulli.
safi, lakini hujaweka tanwin, unaongeza nuni sakina mwisho. Lin.
Walikun.
Lin.
Walikullin.
Ndio. Ehe, ya mwisho.
Kullin.
Oh, weka dhamma.
Kul. Kul.
Ehe, tena.
Kul. Kul. Lin.
Ah, usiseme li, weka dhamma lu.
Kullin. Kullun.
Ndio hivyo, sahihi. Ehe, endelea kujaribu mifano za wenzako wakisoma na wewe unazifatiza hivyo hivyo kimya kimya, ulimi unaanza kuwa mwepesi.
Kullun. Inshallah.
Okay, shukrani. Mfano unaifuatia mfano wa herufi mim. Na mfano wa herufi mim nisomee ukhti Khadija.
Bismillahirrahmanirrahim. Summan. Kha.
Subhanallah, sauti yako imepotea tena.
Nirudie.
Ehe, rudia.
Summan. Khammin. Sumun.
Vizuri sana, jazakillahu khair. Ukhti Khairat, mfano wa herufi nun.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man.
Eh?
Man.
Man. Hapana.
Herufi gani mwalimu umeniambia?
Nun, nun. Ukisema man unakuwa ni umesoma kama hii hapa. Hii hapa juu mim ikiwa na shadda, ikiwa na fathatain ndio inasomeka man. Wewe unataka kusoma hii hapa, na herufi hapo hujaitaja. Hii nun hujaitaja.
Manan.
Sahihi. Aha.
Jaanu.
Oh, tizama vizuri afu nenda taratibu.
Hii sio fatha, hii ni mad.
Jaanu.
Hii a mpaka useme a inatakiwa iwe na fatha, haina fatha. Hii ni maddi, na huyu ni alif maddi, yuko na baba yake.
Jaanu.
Oh, ngoja nikusaidie. Ukikuta mad na alif mad unavuta
Naam. Oh.
haraka nyingi, sita na zaidi, zisipungue sita hapo.
Jaanu.
Ah, umevuta vizuri, lakini umeongeza herufi a. Haipo herufi a, itoe
Jaanu.
hiyo a. Ja a, hiyo a haipo.
Janun.
Vizuri hivyo. Hii alif ni alif mad, kazi yake hapa ni kuvuta herufi ja.
Naam.
Kwa ukisema ja a, unakuwa umeongeza alif hapa mbele na hakuna alif hapo.
Sawa.
Tuko sawa?
Sawa mwalimu.
Okay. Brother Khalid, nadhani utanisomea kwenye DM yangu pia. Kutela, nisomee mfano wa herufi wau
Bismillahi rahmani rahim. Afwan,
tena
afwan,
mara ya mwisho.
afwan,
Oh, bado kaza vizuri, kaza
afwan.
hapo, sawa. Aha,
Utuwin,
vizuri
lafun,
tena, kaza.
Lafun,
La afuwu, hivyo.
Lafun.
Ehe, vizuri sana, jazakallah khair. Ukisoma jitahidi usiende chap,
Akhir.
Slowly but sure. Ukhti Laila, Laila Yusuf, mfano wa herufi ya. Laila Bilal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mfano wa ya
Ehe, ndio mfano wa herufi ya.
Wali waliyan.
Mhm.
Khafi khafiyin.
Kaza.
Khafiyin.
Kafiye, hivyo.
Khafiyin.
Ehe.
Laqawiyun.
Bado hujakaza.
Laqawiyun.
Ona hiyo herufi u, kabla hujaanza, kama vile unaing'ang'ania kidogo hivi, hapo ndo unaiachilia. La qawiyu, hivyo.
Okay. Laqawiyun.
Mhm. Naam, safi kabisa, mashaallah. Unaing'ang'ania. Nadhani una nguvu wa kung'ang'ania herufi, unaweza. Tunapigaga mfano kwa watoto, hii shadda tunawaambia ni kama fundi garage. Fundi garage, garage mechanic anakuwa lazima awe na nguvu, awe na nguvu. Kwa hiyo kazi yake fundi garage ni kukaza nati, anashika spana anakaza nati. So utakapomuona huyu garage mechanic huyu, unakaza hiyo herufi, kwa hiyo unaishikilia kwa nguvu kabla hujaiachia hiyo herufi, na wewe unakuwa tayari umekuwa fundi garage. Hivyo wanaelewa kwa haraka. Kwa hiyo kabla hujaisoma herufi yenye shadda, Hakikisha kwanza umeishikilia ile sauti kidogo kwa nguvu, hapo unaiachia. La qawiyu, hapo unaishikilia. La qawiyu, hapo unaiachia, unakuwa umeisoma vizuri. Kama huwezi hivyo, hakikisha umesimama. Utuwi, utuwi, unanata kidogo. Hiyo ndio namna ya kuishikilia. Haya, tumezisoma madi zote huko juu, alif mad, waw mad, ya mad. Hizi tatu tumezisoma pamoja na baba yao madi, mzee madi. Zote zinavutwa haraka mbili mbili. Baba anavutwa dabo ambao ni nne. So ukimkuta mad pamoja na mtoto wake mmoja, ima ni alif mad, waw mad au ya mad, unajumlisha 4 na 2 unapata 6. So unatakiwa kuvuta 6 kulingana na pumzi yako. Unaweza ukazidisha, kupunguza usipunguze. Sasa tutazisoma mifano za shadda ikiwa pamoja na herufi zenye madi. Hapa tulikuwa tunasoma tanwin, tanwin na shadda. Huku tunakwenda kuchanganya sasa shadda pamoja na mad. Mfano huu unaifuata Manyera, utaanza wewe. Mfano wa herufi ba.
Bismillahi rahmani rahim. Sabbari.
Mashaallah, safi sana.
Rabbi.
Mashaallah, hii ni ya mad. Vizuri.
Tahibuna.
Umepatia isipokuwa herufi ya kwanza.
Tu. Tuhibuna.
Naam, jazakillahu khair. Ukhti Maria, naye sijakuona muda mrefu. Nisomee mfano wa herufi jim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naja naja na.
Vizuri, unasoma vizuri, sio unapotea.
Sawa. Nu, nuna nun
Ehe, hapa ndo unavuta na kukaza.
nun Nuna nuna nunajin. Hii imenishinda.
Vuta ya mat ji hivyo
Nunajika.
tena nunaji.
Nunajika. Tuha hu hu na.
Hii ni jim.
Tuhajuna.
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 Vizuri sana, jazakillahu khair. Kisalama, mfano wa herufi dal.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Taradda.
Hapa unavuta sita sita,
Yahid. Taradda.
umevuta tano.
Haya, let me try again. Taradda. Yahidi.
Ruddu.
Tano, umevuta tano.
Ruddu.
Tena vuta pumzi kabisa kabla hujaisoma.
Ruddu.
Haya, safi sana, jazakillahu khair. Mwisho sauti yako lakini inapotelea.
Amin.
Haya,
Tafanya mazoezi ya kuogelea.
Okay, inshallah. Ukhti Samira, mfano wa herufi sin.
Ustazi, na mimi naomba kusoma.
Oh, tumekuruka ama umechelewa kuingia darasani?
Nimechelewa.
Haya, subiri kwanza wamalize hawa wawili. Ukhti Samira,
Haya.
brother Yaqub.
Rabaika.
Naam, mfano wa herufi sin nisomee.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Dassaha kis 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 kisi kisisina
Oh, kuna mahali hujavuta ya madi zinaziona zipo mbili.
Kisisina
Safi.
Tahusunahum.
Mashaallah, jazakallahu khair. Ukhti Jalia, nisomee mfano naipatia, alafu kuna mwingine hapa pia nimemuona, ukhti ya Aisha. Ehe, nawe utanisomea, sijawasikiza nyinyi. Mfano wa herufi dhad, ukhti Jalia.
Haya. Nadhakhatan.
Hujavuta.
Ya, sijavuta, subhanallah. Nadhakhatan.
Ni
Nadhakhatan.
ndio. Ehe,
Hapa kati hamna.
okay, utatunga wa kwako mbeleni, alafu uta nini, utasoma soma hii ya mwisho
Yaghudhuna.
tena.
Yaghudhuna.
Hujavuta.
Yaghudhuna.
Ndio. Jazakallah, jazakillahu khair. Ukhti Aisha, nawe pia huoni muda.
Mwalimu, nimerudi. Mwalimu.
Umerejea.
Eh.
Ukhti Aisha, unaweza kuwasha microphone?
Mwalimu, na mimi Samira sijasoma.
Okay, Ukhti Samira, soma herufi fa.
Bismillahi rahmani rahim. Afaka.
Tena.
Afaka.
Umekosea wapi? Unafahamu? Hujavuta.
Afaka.
Ehe, kafu ina nini? Ina kasra tanwin.
Afaka.
Ukisema ka unakuwa umeweka fatha.
Afaki.
Ehe, usivute, weka kasra tanwin.
Afaki.
Apa, afu hii ki, kwa sababu ni tanwin, unaongeza nuni sakina mwisho, inakuwa inasomekaje?
Afakina.
Usivute ki, hapana. Kin.
Afakin.
Ehe, vuta sasa.
Afakin.
Vizuri, tena.
Afakin.
Inayopata
Yuwafahum.
Kasra, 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 taratibu. Yuwafi.
Yuwaffahim.
Yuwafi na sio fa.
Yuwaffihim.
Sawa.
Lamuwafuhum.
Jazakillahu khair, umesoma vizuri. Kuna yeyote ambaye bado hajasoma awashe mikrofoni yake. Nadhani wote tayari. Okay. Hizi zilizobakia,
Ustadhi, basi naomba huo mfano wa herufi qaf niumalizie.
haya umalizie.
Fatalaqa
Hujavuta.
Fatala, subhanallah, fatalaqa.
Sita.
Subhanallah, mada haraka sita. Fatalaqa. Yes.
Ehe, inayofuata.
Shaqu.
Vizuri, mashallah, jazakillahu khair. Kome hapa insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma.
Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Kama hujabahatika kusoma, hakikisha sauti yako sijaisikia, basi soma zile mifano ambazo tutakazotuma kwenye group, alafu unifuadie mimi moja kwa moja kwenye DM yangu.
Amin ya rabbal alamin.
Kama ukhti Aisha
Mwalimu, kwani kule huwa unatusaishia? Mbona sionagi kama unatusaishia?
huwa ninazisikiliza, lakini nafanya time nyingi sana napata, naona makosa mengi nije niyasahihishe hapa darasani.
Oh, sawa mwalimu,
Naam, ila kusoma kule ni muhimu, ulimi wako pia unakuwa vizuri.
inshallah.
Okay.